Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Moja kati ya watu ambao wanapitia kipindi kigumu kwa kipindi hiki hapa au wakati huu hapa ni Wema Sepetu Chimama ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Whozu. Umeona bana. Hasa Whozu ameonekana kuingia kwenye penzi jipya au kwenye mahusiano mapya na mwanamke mwingine tofauti. Hii ni baada ya kuvuja kwa picha wakiwa na huyo mwanamke wakiwa wameingia photoshoot na wakiwa wamekula picha fulani hivi ya mahaba, yani huyo bidada yuko mbele na Whozu yuko kwa nyuma yake. Umeona bana. Wengine wamesema labda ni promo ya kitu fulani hivi, lakini kwa ile pozi hapana, Whozu atakuwa kuna namna katisha. Umeona bana. Lakini hawakuishia hapo, akaamua pia kuvujisha video au akaamua kuachia clip ambayo walikuwa pia ni sehemu ambayo kama photoshoot fulani hivi. So Wema anapigwa au anaibiwa, umeona bana. Na mpaka sasa hivi Wema hajaweza kuongea chochote juu ya hii frustration, na Wema kama anavyosema siku zote kwamba yeye ni mtu wa wivu na hapendi kuchitiwa na mtu wake, umeona bana. So kama Whozu ameamua kufanya hivyo kumchiti Wema na mwanamke mwingine, unafikiri Wema atachukua uamuzi gani? Umeona bana. Unaweza uka drop hapo comment yako na mimi msanuaji au msababisha wako wa Mega TV Online ikaweza kupita nayo. Lakini vile vile kwa habari nyingine ambazo zina trend huko mitandaoni au huko duniani pia, habari ambazo zinakuwa kwenye headlines hapa hapa ndo mara pake Mega TV Online. So wewe unachotakiwa kufanya ni ku subscribe, yani gusa hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, lakini pia itatokea alama ya kengele, iguse pia turn on au iwashe, ili mwisho wa siku wewe unazipata video zote ambazo tunakuwa tunaziweka, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Umeona bana. Mimi naitwa Mr. Updater au msanuaji wako Mega TV Online. Usisahau pia kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, Facebook na TikTok pia Mega TV. Hivyo hivyo Mega TV Online unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nitakie siku njema na asante sana. Chao.